Ambalo lilitokea katika nchi ya Iraki katika mkoa wa Karbala. Tukio hilo lilitokea ni kuuawa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye pamoja na familia yake. Pamoja na kuuawa al-Imamu al-Hussein, palitokea mateso makubwa, mateso ambayo yalifanywa na jeshi la Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo sisi kama tunatembea hapa mbele yenu, tumebeba ujumbe mbalimbali. Kuna vipeperushi vimetembezwa huko, vimeelezea, vimezungumzia siku hii ya leo, siku ya Ashura. Ni kwamba tunatembea kuwaunga mkono wale ambao kwamba wamepata mateso katika ardhi ya Karbala. Matembezi haya sio kwa jambo jingine, ni kukumbuka dhulma waliofanyiwa, ni kukumbuka mateso waliofanyiwa. Kwa hiyo tunaungana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuomboleza kifo cha mjukuu wake, kipenzi chake Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, mtaona kwamba tumevaa nguo zina ujumbe mbalimbali. Tumevaa nguo nyeusi, sio kwa jambo jingine, ni kuomboleza kifo cha kiongozi huyu aliyekuwa mwadilifu, aliyetetea haki na kuipinga dhulma. Kwa hiyo popote pale ulipo wewe unatakiwa kutetea haki. Popote ulipo, tunatoa ujumbe wa kukataa dhulma, dhulma ambayo inapelekea mmomonyoko wa maadili, kuacha matendo mabaya na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tunatoa kwa Waislamu na wale ambao kwamba sio kwa Waislamu kupinga mambo yote ambayo ni maovu na kujihusisha na kutenda mambo ambayo ni mambo mazuri. Ndugu zangu, katika ardhi ya Karbala kulitokea mateso makubwa. Walinyimwa maji familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana leo tunatembea kuomboleza. Kwa hiyo tunaiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania suala la kushughulikia maji kwa kila Mtanzania na kwa kila kiumbe, kwa sababu al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasallam alayhi yeye alinyimwa maji katika ardhi ya Karbala, na ndiyo maana sisi mnatuona tunagawa maji, kuwagawia watu maji ili waweze kupata maji, ni kuunga mkono na mshikamano, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi akatuweka katika dunia yake ili tuishi binadamu. Kwa hiyo al-Imamu al-Hussein yeye alitetea ubinadamu kwa ujumla, na yeye alikuwa ni kwa ajili ya ubinadamu kwa umma wote, sio Waislamu tu na wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu. Labbaik ya Hussein!